Ya, naitwa Deogratius Mahinyila, ni wakili ambaye namwakilisha ndugu Kombo Mbwana Jumanne. Ninashirikiana na niko na wakili mwenzangu anaitwa Michael Lugina, tuko wote Tanga hapa mahakama ya wilaya ya Tanga. Kimsingi tulifika jana tarehe 18 tulifika hapa Tanga kushughulikia suala la dhamana ya Kombo, na tulivyofika tuliwakuta wazazi, ndugu na viongozi wenzake wa Kombo wakiwa hapa mahakama ya wilaya ya Tanga wakiwa wanaendelea na zoezi la kushughulikia dhamana ambalo walilianza toka kupata taarifa ya kwamba Kombo ameletwa mahakamani tarehe 16 ya mwezi huu wa saba. Kwa tulivyofika tumeonana na mheshimiwa hakimu kwa maana ya tuandikie amri, kwa sababu makosa anayoshtakiwa nayo Kombo ni makosa ambayo yanadhaminika. Kwa hiyo tuandikie amri ya kwenda kumtoa gerezani ili aje mahakamani adhaminiwe, kwa sababu alishakidhi vigezo vyote na wadhamini wake walikuwepo. Kulikuwa pia kuna complication kidogo ya amri hiyo kuandikwa, na baadaye tukaomba usaidizi wa mahakama kuu. Baadaye amri hiyo ikaandikwa na hakimu wa mahakama ya wilaya. Mara baada ya amri hiyo kuandikwa jana jioni, leo tulitegemea polisi wamlete Kombo mahakamani, hawajafanya hilo jambo. Lakini pia tulipofika leo asubuhi tukauliza mrejesho wa hilo swala likoje. Mheshimiwa akasema niliandika hiyo amri kwa maana ya remove order ili Kombo aletwe, hajaletwa, na akaandika amri nyingine ya pili mbele yetu asubuhi ya leo, na ikapelekwa pia kwa kamanda wa upelelezi mkoa wa Tanga kwa maana ya RCO kwamba awatume vijana wake kwenda kumchukua Kombo magereza na kumleta mahakamani. Pia hata hiyo amri ya pili ya mahakama haijatekelezwa mpaka sasa, licha ya sisi pia mawakili kujaribu kumtafuta RCO, kwenda ofisini kwake, kujaribu kumtafuta RPC na kuzungumza na watu walioko chini yao, kuambia kwamba kama wao wana shida nyingine yoyote ya logistics, basi hata sisi tutafute usafiri, ila wao watupatie askari wa kwenda kumfuata Maweni. Hatujafanikiwa mpaka sasa, na jeshi la polisi limekuwa halitoi ushirikiano huo wa mahakama na kwetu sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja mahakamani na kupewa dhamana. Sasa tukafanya maamuzi pia ya kwamba hebu twende tukamuone Kombo kweli yuko huko Maweni gerezani au hayupo, na tukalisikia jeshi la magereza lenyewe linasemaje, au kama limepata taarifa ya kwamba kuna amri ya mahakama kwamba Kombo anapaswa kuletwa mahakamani. Nimefika gerezani, nimeonana na Kombo. Kimsingi sio kwamba yupo katika hali nzuri, hayupo katika hali nzuri, anaonekanika kipindi ambacho walikuwa wanamshikilia pengine anasema walimpiga, kwa hiyo afya yake sio nzuri sana. Kwa hiyo tumezungumza naye na kumwambia kwamba mipango ya kuhakikisha atapata dhamana inaendelea. Lakini jambo lingine tukamtafuta mkuu wa gereza kumwambia situation ilivyo, akasema yeye hajapokea amri yoyote ya kwamba Kombo anapaswa kuletwa mahakamani, na muda wote atakapopewa amri hiyo basi Kombo ataletwa mahakamani. Kwa hiyo mara baada ya maelezo haya tumerudi mahakamani tukiendelea kusubiria ripoti ya RCO, na sasa hivi tunapozungumza wakili mwenzangu pia amerudi kwenye ofisi ya RCO na RPC kuona kama kweli jeshi la polisi wamechukua hatua gani au nini wanakifanya kuhakikisha kwamba analetwa mahakamani na kupewa haki yake ya dhamana. Kwa kimsingi hiyo ndo taarifa fupi ya nini kilichotokea. Hisia ni zipo za wazi kabisa, na sio hisia, ni uhalisia, kwa sababu yote yanaonekana. Kombo siku aliyoletwa mahakamani tarehe 16 mwezi wa saba aliletwa mahakamani zaidi ya saa 10:30. Aliletwa mahakamani nafikiri itakuwa ni saa 11, kwa sababu siku hiyo wazazi wake walikuwepo polisi mpaka majira ya saa 10, na polisi haikuwaambia kwamba wanampeleka leo mahakamani. Kwa hiyo walimpeleka mahakamani kimagendo kama ambavyo walienda kumkamata kimagendo hivyo hivyo, na mahakamani walimpeleka kwa utaratibu huo, na nia yao ilikuwa asipewe dhamana. Na hata sasa ambapo mahakama imetoa amri ya kwamba Kombo aletwe mahakamani adhaminiwe, jeshi la polisi kwenda magereza kumchukua na kumleta mahakamani inaonyesha ni uhalisia huo, inaonyesha kweli hao watu wana nia mbaya na hawataki Kombo awe uraiani, na pengine sababu ya kuyafanya hayo ni kutokana na pengine wanajua hali alionayo Kombo, kwa hiyo wanaona akitoka sasa hivi pengine Watanzania watajua kwa vitendo na kwa kuona kwamba Kombo yupo katika hali gani na pengine walimfanya nini huko kipindi walichokuwa wamekaa naye siku 29 bila mtu yoyote kufahamu. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndo maana ya haya matendo yao wanayoyafanya.